E bana, bado ile story kuhusiana na Simba na Al Ahly iko mioyoni, lakini pia inaendelea kurani katika akili za watu, na hata kule Al Ahly bado Misri story ni Simba zinaendelea. Basi kuna story nyingine, kuna ujumbe umetumwa kutoka Misri kuja kwa Luis Jose Miquissone aliyefunga lile goli la hatari la Simba Sports Club lililoipa pointi tatu muhimu za nyumbani. Lakini pia kwa Joash Onyango ambaye alifanya kazi kubwa sana katika ukuta wa Simba Sports Club siku hiyo ya juzi ya tarehe 23 Simba ilipotoka kimasomaso kwa Mkapa. Unaambiwa kwamba baada ya kupokea kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Simba, kocha mkuu wa Al Ahly, namzungumzia Pitso Mosimane ameibuka na kutamka kuwa Simba ilikuwa kwenye ubora zaidi ya wao. Kocha huyo alisema kati ya nyota ambao aliwaona ni hatari kwao ni mfungaji pekee wa bao hilo Luis Miquissone na beki wa kati Joash Onyango. Akizungumza na Spoti Xtra, kocha huyo raia wa Afrika Kusini alisema katika mchezo huo wachezaji wake hawakuwa na kasi anayoifahamu tofauti na wapinzani wao Simba walionekana kulishambulia goli lao dakika zote 90. Kocha huyo alisema Simba walitumia vyema udhaifu wao na kufanikiwa kupata ushindi huo. Niwe muwazi tu kwa kusema hatukuwa na kasi uwanjani na Simba wakawa bora, hivyo wakatumia vyema udhaifu wetu kutudhuru na kufanikiwa kupata pointi tatu dhidi yetu. Simba walifanikiwa kucheza kwa nguvu na kujilinda vizuri kwa dakika zote 90. Walikuwa makini katika kuokoa mipira yote ya hatari iliyokuwa inafika golini kwao. Wachezaji hatari alikuwa ni namba 11 Luis na namba 16 Onyango, alisema Mosimane. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukisema kocha huyo. Bado hatokaa msahau basi Luis Jose Miquissone ambaye alisababisha goli ama alifunga goli la kideo, goli ambalo lilikuwa nje kidogo ya 18. The way alivyogeuka basi hakuna mtu alitarajia kama vile angeweza kufunga. Kipa mwenyewe alibaki ameduaa. Basi ameacha historia, na sio kwamba Miquissone amebahatisha. Miquissone hata asipofunga basi anakuwa ni chanzo cha kufunga. Chanzo cha kusababisha magoli anakuwa ni yeye. Alikuwa katika mchezo mzuri siku hiyo ya juzi na yaliyofanyika mliyaona. Lakini pia Joash Onyango ni mtu ambaye ametengeneza ukuta ambao umeifanya Simba basi kuweza pia kuzuia baadhi ya makosa. Joash Onyango ameweza kupambana sana na washambuliaji wa Al Ahly vile tu ambavyo yeye ana huo uwezo huo wa kwake. Basi mimi niseme tu kwamba hicho ndicho kitu ambacho kiliendelea hapo Misri na kocha bado hatoweza kukisahau.
Wa Simba, kwa maana ilikuwa ikizungumzwa kama Simba ni timu ambayo defense yake ina changamoto nyingi sana, lakini sababu kubwa ilikuwa pia ni kwa sababu muunganiko wao ulikuwa unaonekana tu pale ambapo timu inacheza. Inapopoteza mpira mara nyingi ule muunganiko ulikuwa ukipotea, lakini ukiangalia kwa mechi ya leo namna ambavyo wamecheza, kulikuwa kuna uwiano mzuri sana wa wachezaji katika kwenye kushirikiana wakati timu inapocheza, lakini pia timu inapopoteza mpira. Kwa asilimia kubwa wachezaji wote unaona wanahusika katika kupambana kupunguza zile njia ambazo Al Ahly anaweza kuzitumia kuwaadhibu. Ukiangalia Al Ahly ni kama ilivyo utamaduni wa timu nyingi kutoka kaskazini mwa bara la Afrika, mara nyingi wamekuwa wanapokwenda kucheza away huwa hawafunguki, badala yake wanamwacha sana mpinzani acheze, lakini wao wakitegemea zaidi kutumia counter attack kumwadhibu. Lakini ukiangalia Simba namna ambavyo alikuwa anacheza, alimnyima Al Ahly hata hiyo fursa ya kupata hizo counter ambazo zinaweza kuwa na madhara, na ni kwa sababu tu mpira ulikuwa ukipotea kwa wakati kabisa, wachezaji wanarudi katika maeneo yao kwa asilimia kubwa, walinzi wanne wa nyuma, lakini pia ukijumlisha viungo Tadeo Lwanga pamoja na Muzamiru Yasin, wote walikuwa Wakifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha wanarudi kwa wakati kuziba zile njia ambazo Al Ahly anaweza kuzitumia. Kwa hiyo hiyo kwanza likawa limemnyima option Al Ahly ya kupitia eneo la katikati, badala yake ikabakia option moja tu ya kwenda pembeni na kupiga cross. Na ukiangalia Al Ahly walipiga cross nyingi leo hii kuliko Simba, na cross 18 wamepiga, na yote ni kwa sababu tayari njia ya kwanza ambayo walitegemea ya kupiga counter kwa kupitia pasi za katikati ilikuwa tayari imeshafeli, ikabakia njia moja pekee. Lakini jambo zuri ni kwamba kumekuwa kuna uimara mkubwa sana sasa hivi kwa Joash Onyango pamoja na Serge Pascal Wawa katika kucheza ile mipira ya juu ya cross, lakini pia goalkeeper Aishi Manula alifanya kazi kubwa sana na yeye pia kuhakikisha kwamba cross ambazo walikuwa wakizipiga Al Ahly kumtafuta Walter Bwalya pale katikati ambaye na yeye ni mzuri sana kwenye mipira ya hewani, lakini kwa kiasi kikubwa Simba walikuwa wakawa wanafanikiwa kuiwin. Kwa hiyo hiyo ikawa imewafanya Al Ahly washindwe ni namna gani wao wanaweza kupata goli. Lakini kwa upande wa Simba nafikiri kwenye namna ya kushambulia ilibaki ni umakini tu na namna ya kuweza kutumia vizuri nafasi ambazo walikuwa wanajaribu kuzitengeneza. Ukiacha goli zuri ambazo Luis Jose Miquissone alilifunga, lakini pia kulikuwa kuna mashambulizi kadhaa ambayo kama kungekuwa kuna umakini zaidi wangeweza kupata tena goli lingine. Kuna nafasi Chris Mugalu alijaribu kupiga, lakini uimara wa mlinda mlango ukawafanya Al Ahly kuendelea kuwa salama.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa naweza kusema credit nyingi nampa mwalimu kwa namna ambavyo ameijenga timu katika msingi ambao timu inaonekana kuwa na nidhamu kubwa sana ikiwa na mpira, lakini pia inapopoteza mpira.
Coutinho, tumeangalia wote mpira, kila mtu alikuwa na namna yake ambavyo anaweza akamzungumzia kocha Didi Gomez na kikosi ambacho alianza nacho. Mzamiru kwa siku za hivi karibuni alikuwa hayuko kwenye first 11, lakini kocha amemtazama kwa muda mfupi ambaye alikuja amempa nafasi na anaonekana ni mtu ambaye anampa majukumu, kafanye hili kafanye hili, ili kuacha watu kama kina Chama na wengine ambao wanacheza nafasi hizo kuweza kuisaidia timu wakiwa wako free zaidi. Gomez na Mzamiru na namna ambavyo ameendelea kumpa matokeo chanya.
Mi nadhani Gomez jambo la kwanza ambalo ameweza kulifanya Priska kwenye kikosi cha Simba, Mbwiga huwa ana namna yake, anasema ukiipenda kazi yako hauwezi, yani hata iweje, yani unakuwa unaitendea haki.
Sana kabisa. Na ngoma ikiwa kwako mwenyewe unajimwagia ukoko kwanza.
Uko sahihi. Kwa hiyo Gomez alichokifanya ni kuwafanya wachezaji wa Simba wote waweze kufurahia role zao ama majukumu yao ndani ya kikosi cha Simba, na inakupa picha kwamba Njenge alikuwa anajaribu kuizungumzia. Ukiangalia kila mchezo ambao unakuja, kuna yule mchezaji ambaye ulikuwa unamuona ana deficiency ama ana shida kidogo, unaona ana improve. Nitakupa mfano, ukiachana na Mzamiru peke yake, mwangalie namna ambavyo Juma alimtesa kwenye mechi ya kwanza kule Kongo, beki wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe alichokifanya kwenye mchezo wa leo, na kocha Didier ambia, sikiza Zimbwe, sihitaji sana wewe uende mbele, sio nenda mbele pale inapobidi, lakini na ndio maana kama umefuatilia utaona mchezaji ambaye kwa upande wa Simba kutokea pembeni ambaye amekimbia sana alikuwa ni Shomari Kapombe.
Zimbwe.
Kamwambia Zimbwe, inawezekana ukawa unakuwa off the mark kwa sababu ya namna ambavyo unapenda kwenda mbele, lakini acha upande wako uweze kutumika kwa maana ya mikimbio huru ya Miquissone pamoja na nitamweka mwanzoni kwa sababu kuna tofauti kidogo kati ya Hassan Dilunga pamoja na Rally Bwalya kwa maana ya ile namna ya kuweza kucheza pembeni na kuwa na uwezo wa kukimbia. Kwa hiyo alimprotect kipindi cha kwanza. Kama unakumbuka watu wengi walikuwa wanalalamika, kwa nini Dilunga haonekani? Kwa nini Dilunga akimbii? Lakini Dilunga alikuwa anahakikisha ule upande wa kulia, upande wa kushoto wa Simba unakuwa salama kwa maana ya kushirikiana na